Anko, jana tumeenda Coco Beach, uliniaibisha sana. Unakutana na wazungu, unainamisha kichwa chini kama fisi. Sasa mimi nataka nikufundishe kitu kikae humu kichwani humu, hata siku nyingine akikuuliza unawajibu
Sasa ndo nisukuma kichwa hiki.
na kusukuma ili upate akili, ziwe uwe na akili ya kuzingatia.
Haya basi, wewe unasemaje?
Kimfano nikikuuliza go straight to the point, manake nini?
Ukiniulizaje?
Go straight to the point manake nini?
Sasa unipe muda kidogo nifikirie fikiria mwenyewe, unaijua akili yangu ilivyo, afu umenitikisa hapo, sina umenizingua. Acha nifikirie kwanza.
Fikiria tuone kwanza. Fikiria, go straight to the point.
Go
Straight to the point manake nini hapo?
Mambo ya kilimo na mifugo. Kilimo sema.
Unavyoonekana kama upo kwenye njia ile ya kwenda kushinda,
Kilimo cha mkono cha mkulima anatumia na ng'ombe zote, si ndio?
lakini sema kama unajua hivi, maana mtu mgeni kwa Kiingereza hataelewa sana.
Yeah.
Kama mimi mwenyewe nilivyokuwa naanza hizo shule, nilikuwa nikiulizwa nakosa, nakosa. Kama hivyo hivyo unapatia patia tuseme.
Napatia.
Anko, nakuchekea unaona kama umepatia. Bwana, umekosea. Go straight to the point. Maana yake nenda katika mada husika, ndo maana yake.
Kabisa, kwani usiniambie mapema mpaka usubiri nihangaike hangaike, kumbe hamna lolote.
Anko, sema unaonekana kama tu unakaribia kwenye kushinda kushinda hivi. Kuna jengine lingine na market. Market ni nini?
Ni
Market.
blanketi?
Market.
Maki acha hayo bwana, lakini nitafutie tu kwa shule hapo.
Pole sana, japokuwa kikichwa ni kikubwa. Kwa kuwa unaelekezeka, tuma salamu kwa watu watatu.
Kwa salamu.
Kwa watu watatu.
Salamu zangu za kwanza ziende kwa dada Rehema Katavi Mpanda mjini. Na salamu zangu za pili ziende kwa mamangu mdogo Mpanda hapa hapo Kawajense. Salamu zangu za tatu zimfikie Bibi Hasani.
Hey. Katika majina hujakosea hata jina moja. Hadi bibi yako aliyekufa unamkumbuka? Bwana, una roho nzuri sana. Unajifanya mkumbufu sana, lakini katika mambo mengine haunasahau sana.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi kesho sijisikii kwenda shule, sawa?
Kwa sababu gani sasa?
Sasa mbona vyako unaniambia, lakini vya kwangu nikikwambia kana jifanya sasa mgazi za nisipata jifanyaga mtatu watakuja akute nimekuua, akute kamzoga pale mlangoni.
Anko, unajua shule ni lazima. Unaweza ukaenda shule ukasoma, ukaja ukawa dokta, ukawa mwalimu, ukawa unafundisha wenzako. Unaona, unaweza ukawa dereva ndege.
Mbona utaji nikawa msanii unajitajisha tajisha hivyo hivyo? Mimi sipendi sana. Unachosema sinakuwa na maana yangu, wewe unajua shule kuna nini? Ona kama unavyojua kama daftari hajatimia yale. Nikienda kwa darasani kuna mwalimu wa English anakuja. Eti mimi darasa likawa sivi, mfano nimekaa kwenye dawati. Mwalimu anaweza kapita, kama hajapita huko anapita huko. Nataka kuja anachukua daftari langu anachungulia, alafu anachukua daftari langu. Eti ona hii mbwa ilipoandika naonyesha wanafunzi, si ujinga huu. Na vile vile hivyo hivyo. Akimaliza ananiita mbele, ananisimamisha, nasimama mimi. Naonekana sina akili kama mkatuni, si ujinga huu. Kwa Kiswahili naye kama hivyo akitoka huyo. Kama sielewi, kuna mtu anaelewa kwa kulazimishwa lazimishwa.
Anko, nikwambie kitu. Shule lazima upigwe. Yaani moja jumlisha moja, alafu andika sifuri. Si lazima upigwe. Upigwe ndo akili zitarudi.
Sasa naona watoto wa walimu nao kwa upande wenu, sasa nataka kuwa katika upande wako.
Nini Nini anko?
Ondoka.
Niondoke nini?
Ondoka, akili zimeondoka sijui.
Kimeumana. Mama! Kimeumana huku! Mama!
Leteni hela huku.
Bye.
Ah, toto langu hilo. Ah, naona msuli sasa hivi unajaa mtoto. Uko vizuri. Pole na kazi. Unaendeleaje sasa? Ehe, kama nilivyokuambia jana tulivyoongea kwamba leo ninatoka kwenda kuzunguka kutafuta mwalimu wa sio mama yako siwezi, hebu tujaribu kwanza. Ayu, utanivunja bana mwanangu. Ah, utanivunja. Kwa hiyo leo naenda kutafutia mwalimu wa kufundisha ngumi uje uwe bondia mkubwa hapa Tanzania. Nataka na mimi mamako niweke nini? Historia, si ndio? Kwa mimi naondoka zangu. Naenda hivi mitaa ile ndio elekezwa, kuna sehemu nimeelekezwa.
Sasa sichelewe.
Sichelewi. Juisi mbona haunywi sasa? Baadaye. Basi nakuja muda sio mrefu.
Bye.
Katika vijana wachache sana wanaopenda michezo ya ngumi. Kama umekaa umefikiria uingie katika masuala ya ngumi, hilo ni jambo zuri.
Ndio.
Sababu mtu unapopigana ngumi unawakilisha taifa.
Na mimi nataka nifike level hizo hizo za kuwakilisha taifa.
Sasa mimi babu, ukija mimi story yangu, nilikuwa bondia wa zamani.
Wewe ulikuwa bondia eh?
Tunatoka hapa tunaenda Mexico. Mexico, Mexico.
Mexico.
Mexico. Tunaenda kupigana ngumi huko.
Mexico, Mexico.
Sawa, huko huko, unajua akili tena uzee. Babu mshindi, kama ukishinda pale katika ngumi unagawa singlendi.
Mexico huko kipindi hicho ukishinda singlet ndo.
Mshindi wa kwanza anachukua singlendi na zile pensi za kupigania ngumi zile. Mshindi wa pili anachukua singlendi tu.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unachukua singlet tu.
Ah, mimi nilikuwa nachukua juu na chini. Mimi wenzangu nilikuwa napigana. Kutoka Mexico ndo nikaja Tanzania hapa. Tanzania hapa mabondia wengi nimewafundisha. Wengi sana.
Mabondia waliotamba tamba Tanzania mimi wote mimi nawajua ujue.
Sasa hapa Tanzania kama mtoto nani huyu? Nani wanamuita Tyson? Mimi ndo nimemfundisha ngumi Tyson.
Ah, babu.
Wanafanya masiara eh.
Tyson sio Mtanzania bwana. Tyson ni Marekani, umefundisha ngumi saa ngapi?
Sio Tyson huyo. Tyson huyo Hashim Matuma, mtoto wa Keko. Mimi ndo nilimpa jina la Tyson.
Ah?
Hata wewe ulikuwa unajua kama Mohamed Ali ana udugu na Mo Dewji? Mo Dewji ananiita pale kwa Masaki, ananiambia bwana babu mkochi Mohamed Ali sema sitaki wajue kama mimi na Mohamed Ali ndugu. Nikamwambia sawa.
Babu acha kunipotosha kama wewe Mohamed Ali yule pale mweusi kabisa, afu wewe nani Mo Dewji unamsema wewe yule Mwarabu.
Kwani Mo Dewji baba yake si ana udugu na Mpoki za chini chini? Yaani Mpoki na Mo Dewji wana udugu.
Kwa hiyo
Sasa kuna mtoto wa kumtana leo. Dullah Mbabe.
Au ndio usinitajie mna kitu.
Sasa yule Dullah Mbabe tatizo lake anakimbia mazoezini.
Ndio maana anabondwa tu.
Unamwona kijana wangu Mwakinyo? Wote wale walikuwa depo moja. Mwakinyo yule mimi kwa mwezi namfundisha mara hizi Naenda Tanga.
Tatu. Sasa ni Mwakinyo.
Nikienda pale Tanga unaambia naga mtoto wa Kitanga. Maji yanatiwa iliki, maji ya kuoga, linatiwa tu ila nazi. Mimi nafundisha ngumi tu baba baba.
Habari zenu jamani.
Safi dada, mambo.
Salama, karibu.
Baba, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Jamani, samahani eh? Nimepotea. Huu ndo mtaa wa Pongwa eh?
Huyu ndo mtaa Pongwa, si mshikaji anahusika na mambo ya photo shoot hivi nini?
Masuala ya studio hayo, masuala ya picha picha, music video, sijui video clip, wapo vizuri sana.
Sema naye Dingo ajifanya unajua vitu vingi.
Lakini Pongwa sina mjua, si mtoto hapa hapa kazaliwa hapa hapa.
Sawa.
Na shida ya picha eh?
Hapana, mimi nilikuwa na shida. Nimeambiwa mtaa huu kuna walimu sana wa ngumi.
Umo umo. Sawa sawa.
Maana nina kijana wangu anapenda sana mambo ya ubondia. Na ninatamani siku moja aje awe bondia mkubwa hapa Tanzania.
Ah. Sawa sawa. Sasa hapa mkunaji limemkuta Pele. Dada, mimi mwalimu mzuri sana wa ngumi.
We, kweli?
Nimeenda Norway, German, Faransa, Holland, Belgiji. Belgiji dakika za mwisho pale namaliza kupiga ngumi pale, watu wananiforce nicheze mpira timu ya Ubelgiji.
Ehe. Mungu mkubwa. Yaani kuzunguka kote kweli nimefanikisha.
Ndio hivyo, Mungu amtupi mja wake.
Ehe.
Mimi nipo vizuri sana.
Eti kweli kaka?
Yuko vizuri, anamfundisha yaani Mwakinyo wenyewe anafundisha, ndio mwalimu wake.
Mwakinyo Dullah Mbabe ila alikuwa zamani enzi hizo anashinda.
Ese.
Sasa hivi anapigwa pigwa sababu mwanafunzi wangu.
Kwa kweli nimependa, una sifa nzuri. Sifa kubwa nyingine ni ipi?
Yaani hapa mna cha kutaka tena sijui mambo yake sijui usifa nini, ushatajua Mwakinyo ni bondia mkubwa naye ndio mwalimu wake, swali limeisha.
Sasa. Sasa.
Oh,
Sasa.
Wewe mlete kijana wako tu.
nimefurahi kwa kweli. Sasa itagharimu kiasi gani?
Hapo masuala kugharimu kiasi, unajua siku tunabebana bebana, hali yenyewe ngumu, hela hakuna. Sasa sikia.
Ndio.
Mimi nipe 3,000 kwa siku.
3,000 kwa siku.
3,000 kwa siku.
Okay.
Kama unaona kubwa unasema tunashusha 3,000 kwa siku.
3,000. Kwani wewe ni mwalimu kweli?
Mimi na masters.
Kweli?
Ah, nimeenda pale UDOM Dodoma nimesoma miaka 3 nimesomea masuala ya ngumi haya.
Mwanangu anapigana yule. Mtoto wangu anapigana. Yaani ni kwa sababu tu labda hujamuona. Hiyo pesa unayosema ni ndogo sana.
Nisikilize. Ah, kwa 3,000 ndogo.
Kabisa.
Basi sikia, nipe 4,500.
4,500.
Eh.
Babu unataja bei ya ugoro na wewe. Hapo mwambia kugawa 40 50. Akili yako itakuwa mwehu hiyo hapo, ache michezo ngumu ijui jinsi ilivyo.
Kwani mimi ndo ninayepigana? Mimi si tukazi kukufundisha.
Hata kama kufundisha ugumu wake si unaujua wewe.
Si bora wewe hata umeona hiyo. Hiyo ndio pesa ya mwalimu anayejua ngumi kweli kweli.
40,000.
Basi sikia, nipe 40,000, hiyo 40,000.
Sio hiyo unayotaja wewe. Basi twende kamuone kijana wangu.
Basi sawa sawa, hamna shida. Sikia, narudi.
Kwa hiyo babu unafanyaje sasa?
Na kuhusu nini?
Wewe si kwako 4,500 hapo mimi nimetaja mpunga mrefu tunazingatiana tunaishi.
Yaani kuzingatia nini?
Si ganji?
Sawa. Left hiyo. Piga left hapo.
Sasa left kivipi babu bwana wewe unazingua?
Right. Chakatana hapo nimekufundisha bure. Tumekutana huko katika hiyo 3,500. Twende mama. Kumbe karibu wewe kajua unakaa mbali.
Hapana. Ni maisha tu haya haya.
Mimi siku kwanza nafundisha ngumi nilitembea mpaka Mexico na mguu.
I say.
Sasa muite haraka tu.
Mwanangu. Kijana mwenyewe ndiye kwa picha.
Marhaba, jambo kijana. Naitwa Mwalimu Kibabu Chabuza. Natokea hapa kwa Pongwa Studio kwa unapajua.
Ah, napajua.
Ni mwalimu wangu wa kisasa wa kingumi.
Basi nimekuletea mwalimu wako, kwa hiyo mtaendelea. Karibu baba eh.
Sasa nishakuwa mwenyeji tena.
Haya. Haya, niko ndani eh.
Sawa.
Eh.
Nikisema shu unasema shua, shu.
Shua.
Shu.
Shua.
Shu.
Shua.
Hiyo shuha unahitaji kishuha, shu. Sawa. Ni mwalimu mzuri sana. Unajua ile jab right? Ndio. Hapa jab, yuko right. Sawa? Okay? Shu.
Shua.
Shua, shu.
Shua.
Jab. Ah, mazoezi. Usifanye sifa. Hatujaja kukomoana. Unanielewa? Mko na heshima bwana. Shu.
Shua.
Sikazie sura basi kwa nini? Right. Unapigia huo, pigia ule ule. Jab unapigia hapa, huu unapiga hapa. Right, huu unapiga hapa. Twende jab. Unakutia makofi sasa hivi.
Nasema unapigia huo jeb. Right. Pigia huo. Right. Wewe. Right. Jeb. Right. 1 2. Una gadi, unapogadi una bang, afu una bang. Usiache uso wazi. Unasema unaweza kutana na bondia kwa Dula Mbabe akakutia vitasa ukatoa udenda. Sema unapiga hivi. Jeb. Una gadi uso huo. Unaona? Jeb.
Mtakatifu.
Ndio maana mabondia wa bongo hawaendelei. Mazoezi kidogo anaitwa. Mazoezi kidogo anaitwa. Kesho na kesho kutwa anapigwa ulingoni, unaonekana mwalimu hujui kufundisha. Nikipata mabondia kama hawa 7 8, nafungua kiwanda cha soda. Nakunywa, kufika nyumbani natapika tu. Si kwani kijana wangu? Mimi si ndo namfundisha mazoezi. Atanifanya nini? Shung! Chuha! Shung! Shung! Nimwambia mkiita shung aseme shung haitikii.
Nimekuletea walimu wengi wa ngumi. Yule mwingine ulimvunja miguu. Eh? Yule mwingine akachelewa, ukasema oh, kachelewa kuja mazoezi, kuja kazini, ukamvunja mkono kijana wa watu yule. Safari nimekuletea huyu babu. Babu wa watu, muonee huruma mwanangu. Unafikiri ukiwa unawafanyia vile utapita kweli? Eh? Eti mtoto wangu. Huyu mzee wa watu huyu, muonee huruma, akufundishe kwa upendo na wewe umpende. Eh? Usije ukamfanyia kama ulivyofanyia wale. Sawa kipenzi? Eh, mimi mwenyewe nataka ufanyeje? Nataka uwini, utoke. Eh? Niwe na mimi nabondia nyumbani, si ndio? Eh, kwa hiyo usije ukamfanyia kama wale uliowafanyia. Hiki ni kibabu, kwa hiyo kionee huruma.
Mtu kachelewa mazoezini tu. Kakatwa miguu. Sasa mimi nilokunywa juisi inakuwaje? Leo hapa kazi ipo.
Nenda basi kaendelea na mazoezi eh? Mimi ngoja nipike ndani. Mwalimu, wapi tena?
Naenda kuchukua padi mpya narudi.
He? Na nini kwani?
Sasa unajua umri ushaenda, unajua mimi mtu mzima bwana, hizi tizi pale.
Wewe mzee, sema oyo oyo oyo.
Sawa. Oyo oyo oyo.
Hiyo sasa sauti yako. Sema oyo oyo oyo.
Oyo oyo.